Ndiyo, katika vipindi vichache sasa tutaangalia jambo fulani, ni kule kuwasiliana imani. Imani inawasiliana, na nitajaribu kueleza na kufafanua maana ya hiyo kitu. Katika Warumi 10:10 tunasoma hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tumejifunza maana ya wokovu. Sasa tutaangalia matokeo ya maneno yetu ndani ya maisha yetu. Tutaangalia nguvu iliyomo ndani ya maneno yetu. Kule kukiri, kule kutamka kitu kuna nguvu ndani yake. Kwa hiyo unapofikiria tu katika akili zako bila kutamka lile kitu, bado hujatumia nguvu yote ambayo ipo kwa ajili yako. Tunafahamu kwamba dunia yote imeunganishwa kwa neno la Mungu. Siku hizi maneno ni kama hayana thamani. Maneno ni mengi, porojo ni nyingi, na mara nyingi tunatamka maneno bila hata ya kufikiria. Leo, teknolojia ya leo imeturuhusu kusambaza maneno na maelezo yasiyo na maana kabisa. Ni kama vile tunamwaga maneno ovyo. Ukiangalia ma messages tunazozituma, ukiangalia Facebook, ukiangalia Twitter, ukiangalia hizo platform zote za mawasiliano ya kiteknolojia, utakuta yale ambayo yanaletwa pale sio mara nyingi, sio mambo ya maana. Mtu anakupigia picha na kuonyesha alikula nini jana. Hivi jamani. Mwingine atakwambia leo niko ninatembea. Wow. Mwingine atakupa maelezo mengine ambayo hayana, yani ni kama vile sawa, si kwamba ni mabaya moja kwa moja, lakini ni mengi, na mwisho hata kupokea au kuzingatia au kuona uzito wa maneno tunashindwa kwa sababu zimekuwa nyingi sana. Na licha ya mambo ya teknolojia ya kusema kompyuta ya kuwasiliana, una channel ngapi za radio leo? Na si kwamba ni mbaya. Channel nyingi zinaleta maelezo mazuri, lakini inakuwa ni nyingi mno kiasi kwamba huzingatii, husikilizi vizuri, kwa sababu ni maneno bla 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 kila sehemu. Kwa hiyo hufikirii maneno yanayosemwa na hutilii uzito yale maneno yanayosemwa. Na hata sisi wenyewe tunapoanza kuongea, mara nyingi asilimia kubwa ya maneno tunayoongea hayana maana kabisa, ni maneno matupu na hayajafikiriwa, tunaongea tu. Tukiangalia mtazamo wa maneno katika Biblia ni tofauti sana na jinsi sisi tulivyozoea katika siku zetu. Tusome Mathayo 12:36. Mathayo sura ya 12 na mstari wa 36 tuone. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Hapo nafikiri kuna sababu ya kuingia hofu. Hata mimi mwenyewe ninaposoma mstari kama huu ninaanza kufikiri, mimi ni mtu wa maneno mengi pia. Mimi ni mwongeaji. Mimi ni mtu wa genge. Mtu anapenda kuongea. Na ninapenda kucheka na marafiki. Na mara nyingi unapocheka na marafiki kuna jokes zinatolewa. Na mara nyingine joke hizo si maneno ya maana sana. Ni vitu vinachekesha na tunafanya katika kama ushirikiano fulani. Lakini ndani ya maneno hayo mengi, saa nyingine kuna maneno ambayo yasingetajwa. Ingawa watu watacheka, lakini ukitafakari sio maneno ambayo yangestahili kunenwa. Sasa kwa nini Biblia inatilia uzito sana maneno tunayoyatamka? Ni kwa sababu msingi wa kunena tunaikuta kwa Mungu, na yeye anaponena kila neno lina nguvu na maana. Mungu anaumba kupitia Kupitia neno lake. Soma Mwanzo sura ya kwanza, soma lote. Mungu anasema na kitu kinaumbwa. Tunaweza tukasoma Ibrania 1:3 mwanzoni, Isaya 55:11, Zaburi 33 na mstari wa 6 hadi 9. Neno linafanya mabadiliko, linaumba kitu. Tukisoma juu ya watu wa Biblia walipombariki mtu, sio tu mtu anasema Bwana ubarikiwe. Unajua sisi tunatumia hiyo, ubarikiwe Bwana, lakini ni maneno matupu. Walipobariki katika Agano la Kale, waliweka nguvu ya yale maneno juu ya yule aliyebarikiwa. Kwa hiyo kama alisha, unakumbuka nani hii? Yakobo na Esau. Esau alipokuja kupewa baraka kutoka baba yake, baba yake akamajibu, Bwana, ni maisha itoa kwa mdogo wako na sina nyingine kwako. Unaona? Kwa sababu alitoa yale maneno, yalikuwa ni kitu, yalikuwa ni mali, yalikuwa na uzito. Kwa hiyo hakuweza kuitoa kwa mara ya pili. Sio ubarikiwe Bwana, ubarikiwe. Yale maneno yalikuwa na uzito. Kwa hiyo ukishatoa kitu, kwa mfano kama unayo kitu kimoja, halafu unakitoa, si umebakia huna hiyo kitu? Basi namna hiyo, baraka waliokuwa wakitoa ilikuwa ni kitu wanatoa kabisa, ilikuwa na uzito, si kama siku zetu hizi za porojo. Na pointi yetu hapa ni kwamba tunapoamini katika moyo wetu, yaani tukiwa na imani ya kimungu na kunena, mambo yanatokea. Kuna ile nguvu ya uumbaji imewekwa ndani yetu pia, na kwa kutumia imani tunafungua ile nguvu na inafanya kazi. MWANADAMU aliumbwa atawale. Aliumbwa atawale. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, tulikusudiwa kuwa kama Mungu au kama mfano wake. Tulikusudiwa kufikiri kama yeye, kutenda kama yeye na kunena kama yeye. Alituweka tutawale dunia na alitupa zile nguvu za kuweza kufanya hiyo. Tukisoma Zaburi 8:6 tunaona kwamba tuliwekwa kama wasimamizi wa uumbaji, vyote viliwekwa chini yetu. Tukisoma Zaburi 115 na mstari wa 16 tunaona kwamba mbingu ni ya Mungu, lakini dunia tunamiliki sisi. Kuna sehemu zingine ambazo zinaonyesha hivyo. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, Ufunuo 1:6 na kuendelea. Mungu alituumba tutawale pamoja naye. Alituumba kwa mfano wake. Na moja ya sehemu tunayofanana naye ni kuwa tunaweza kutamka katika imani na ikawa kama tunavyotamka. Tunaweza kuleta mabadiliko kwa maneno yetu. Hiyo ilikuwa ni plan asili ya Mungu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika bustani wa Eden. Halafu katokea jamaa shetani, aliwadanganya. Alitunyang'anya imani ya uweza huo kwa sababu aliwania kuchukua utawala wetu. Na tukisoma juu ya tukio hiyo tunaipata katika Mwanzo sura ya 3. Na hasa kitu kilicholeta uharibifu ndani ya akili zetu ni kumtilia mashaka Mungu. Kwa sababu kule kwenda kula ile tunda, kule kuanguka katika dhambi, msingi wake ni kwamba Adam na Hawa walianza kumtilia mashaka Mungu kwamba anajua yaliyo mema kwao. Kwa hiyo hawakuona kwamba labda wakati Mungu amesema usile matunda ya mti ule, labda Mungu alikosea au aliwanyima kitu.
Unaona? Kwa hiyo walimtilia mashaka na wakaenda na wakaanguka. Bado maneno yetu yanafanya kazi, lakini si hakika kwamba zinafanya kazi kufuatana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufikiria ni utawala gani tunajenga tunapotumia maneno yetu. Kwa mfano, kuna watu bila shaka umekutana nao, watakwambia vipi habari? Ah bwana we, shida tupu. Vipi bwana? Bwana. Watakwambia matatizo walionayo kila sehemu ndani ya maisha yao. Watatangaza ugonjwa, watatangaza uhaba, watatangaza kila kitu ngumu ndani ya maisha yao. Na ujue kwamba maneno yao ina nguvu. Kwa hiyo unapotangaza njaa, unapotangaza magonjwa, unapotangaza uhaba ndani ya maisha yako, unajenga hiyo ndani ya maisha yako. Haina maana kwamba utakaa unasema uongo wakati unaumwa. Kubali kwamba unaumwa, lakini pia kubali ushindi uliopo kwamba utapona. Mimi mara nyingi siku hizi ninapougua, kwa mfano ninapougua mafua, mimi kitu cha kwanza ninayofikiria ni kwamba okay, ninaumwa mafua na ninajua kwamba inachukua labda siku 5 hivi alafu imepotea. Kwa mimi najua kweli ninaumwa sasa, lakini baada ya siku 5 niko mzima kama kawaida. Juzi nilipata, sijui nilikuwa lakini mgongo ulinipa. Yani mgongo, yani nilikuwa, unajua kama wazee wanaotembea hivi. Yani hata kujinyosha ilikuwa shida. Yani nilikuwa naumwa vibaya, hata kuinuka, hata kutembea ilikuwa, yani nilikuwa na hali mbaya. Ni siku chache tu zilizopita. Lakini katika hilo, mimi katika akili yangu nilijua kwamba okay, sasa katika dakika hii ninaumwa vibaya sana, lakini hii ni kitu ambayo inapita, sio kitu ambayo inadumu. Kwa hiyo mimi si kwamba siwezi nikasema kwamba mimi ninaumwa mgongo, ni kitu ambayo kinapita. Ni kama njaa wakati unaenda kula, inapita. Unaona? Na leo sisikii kwamba kuumwa mgongo. Kwa hiyo unapoingiza fikra ya kwamba mambo magumu yamekupata, maisha ni magumu, nini ni ngumu, ya utavuna ule ugumu kwa sababu unaitangaza ndani ya maisha yako. Kwa hiyo kuna namna ya mtazamo katika majaribu yetu na katika hali halisi tulionayo. Kama tunaikubali kama hali halisi, kama tunaitangaza kama kitu, kama tunaitegemea katika maisha yetu, au kama tunaiona kama hali halisi lakini tunategemea ule uzuri wa mbele na tunatangaza ule uzuri wa mbele. Ndiyo leo nimeishiwa fedha, lakini najua fedha zinaingia. Ndiyo leo sina nyumba ya kukaa, lakini ninajua nitapata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo kuna mtazamo mwingine. Lakini tukumbuke kwamba maneno yetu yana nguvu. Na unapotangaza na maneno yako mafanikio ndani ya maisha yako, hayo mafanikio pia yana nguvu na yataleta mafanikio ndani ya maisha yako. Hiyo nafikiri ni jambo ambayo tunahitaji kuifikiria, na mimi ningekushauri sasa hivi kabla ya kuingia katika kipindi kinachofuata, kaa kidogo, labda ukipenda orodhesha kwenye kikaratasi, andika kama kuna mambo ambayo wewe huwa unayatamka ambayo ni mabaya, ambayo tuseme hayaleti ushindi. Unajua, unapoyaandika na kuyaweka kwenye kikaratasi au sehemu fulani, ni rahisi kujikumbusha na ni rahisi pia kuondoa mawazo kama hayo. Hapa kwetu Sweden, mara nyingi mnapokutana kazini na watu watasema kwamba vipi habari? Bwana we, tuko kazini bwana, tungekuwa off leo bwana, hali ya hewa ni nzuri nini. Ni kama vile wananungunika juu ya kuwa kazini. Na mimi ninafanya opposite kabisa. Watu wakiniuliza vipi, mimi nasema ni fresh, niko kazini bwana. Hakuna sehemu nzuri kama kazini. Na watu wananiangalia hivyo wananishangaa. Kwa sababu mtindo wa kawaida katika mazingira ninayofanya kazi, labda niseme hivyo, sijui sehemu zingine, lakini mazingira ninayofanya kazi mimi ni kwamba watu wanalalamikia kazi zao, wanaona ni ngumu, wanachoka, wana nini nini nini. Na mimi ninapoambia Sasa ninaingia kazini na nimetamani sana kuanza kufanya kazi. Wananishangaa. Lakini mara nyingi mimi kazini ninafaidi. Mambo yangu kazini yanakwenda vizuri kwa sababu ninategemea kwamba ni sehemu nzuri. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu anajua amenipa hiyo kazi. Kwa hiyo ninajua ni sehemu nzuri kwangu na ninafurahia kufanya hiyo kazi. Na maneno yale yanakuwa na nguvu. Kwa hiyo fikiria kidogo, halafu kabla ya kuingia kwenye kipindi kingine, wewe fikiria hayo kidogo na jaribu kuangalia kama kuna eneo fulani ambayo unahitaji kurekebisha kidogo, kuanza kutamka maneno tofauti na jinsi unavyotamka leo. Halafu utaendelea na somo tena.